Mirindimo ya wimbo wa taifa wa Tanzania, ukisikia Mungu ibariki Afrika pamoja na maneno mengine yanayoendelea huko mbele, inafanana kabisa na mirindimo ya nyimbo za mataifa mawili. Taifa la kwanza ni Afrika ya Kusini, ama watu wamezoea kuita South Africa. Taifa la pili ni Zambia. Mirindimo hii inafanana sawa sawa kabisa na midondoko yake ya uimbaji, isipokuwa utofauti ni lugha tu. Huu ni wimbo wa taifa wa Tanzania unaosema Mungu ibariki Afrika pamoja na mabeti mengine yanayofuata.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake.
Unajua ya kwamba huu wimbo unafanana na nyimbo mbili zingine za mataifa mengine. Ebu sikiliza hii. Kuna hii hapa.
Victors in the struggle for the right, we won freedom's fight. Oh, one strong and free.
Wimbo huu wa taifa la Tanzania unafanana na nchi mbili ambazo ya kwanza ni Afrika Kusini, nyingine ni Zambia. Kwa nini hizi nyimbo zilifanana? Je, ni bahati mbaya au ilipangwa? Ikumbuke kuwa mwaka 1897 mwalimu wa South Africa ama Afrika Kusini anayejulikana kama Enoch Sontonga alitunga mirindimo ya nyimbo hizi. Na ikumbuke kuwa mirindimo hii ilianza mwanzo kabisa kanisani, kwa maana ilikuwa ikitumika katika makanisa mbalimbali ikianzia huko Afrika ya Kusini na baadaye kuingizwa katika shule. Ni kama ilivyozoeleka kama Tanzania wanaimba wimbo wa taifa wanafunzi wakiwa shuleni, na baadaye kabisa ikaanza kutumika katika harakati za kudai uhuru hasa katika mataifa mengi ya Afrika. Je, tuambie, nyimbo hizi wewe ukizisikia leo hii zinakukumbusha wapi? Karibu kwenye uwanja wa maoni au comments. Jina langu ni Ezra John, nikuletea tafakuri hii fupi ya leo. Asante.